Takribani kilomita 1 ambayo tumetembea ndani ya bahari, lakini hii si kwa kutumia chombo bali kwa kutumia miguu yetu. Ilitubidi tuvue viatu na kukanyaga maji kwa ajili ya kukagua bomba la kupitisha mafuta ghafi. Ni usawa kidogo umbali kutoka nchi kavu hadi kufikia pale kwenye kina ambacho bomba lile limepitishwa. Sisi Ayo TV na millardayo.com pamoja na uongozi wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Aboubakar Kunenge tumeweza kufanya hivyo ili kuhakikisha nini ambacho kinaendelea katika bomba hilo. Naitwa Mika Ndaba, director akiwa James TZA.
Tumetembelea eneo ambalo ndio meli ambazo ni kubwa zinashusha mafuta katika kina kirefu, haziwezi kusogea hapa. Kwa tumetembelea pale na tumeona utaratibu unaotumika kwa ajili ya kuteremsha mafuta. Pale tumeona kuna boya na kuna mabomba yanapita chini kwa ajili ya kuleta mafuta nchi kavu. Sasa kwa nini tumefanya ziara hii? Tumefanya ziara hii, nimewatambulisha hapa kwamba hii ni kamati ya usalama ya mkoa. Tumefanya ziara hii baada ya kupata taarifa na inayohusiana na changamoto za kiusalama katika uteremshaji wa mafuta na mabomba ya mafuta. Taarifa tulizonazo ni kwamba kuna jitihada au kuna hujuma zinafanyika kwa baadhi ya wananchi wasioaminifu, wanatoboa mabomba haya, lile bomba ambalo linapita chini ya maji na kuunganisha mabomba yao, wanafanya wizi wa mafuta. Kwa ni kitendo ambacho si cha kizalendo, ni kitendo cha ulafi, ni kitendo cha ufisadi, ni kitendo cha uhujumu uchumi, kwa sababu unapotoboa haya mabomba ya mafuta, na tunaona pale kuna mafuta ya diesel, tumekuta pale meli kubwa inateremsha. Kwanza unafanya hujuma kwa wale walioleta mafuta, kwa sababu unafanya wizi, kwa hiyo hawapati kiwango cha mafuta ambacho wameleta. Lakini pili, unakosesha mapato ya serikali kwa sababu unafanya wizi kwa mafuta ambayo hayalipiwi kodi. Tatu, unasababisha changamoto ya upatikanaji mafuta katika nchi, kwa sababu unaiba mafuta yale na hatujui kama unauza ndani ya nchi au unapeleka nchi nyingine, na ubora wa mafuta yenyewe ambayo umeyatoa katika utaratibu usio rasmi. Lakini nne, unahatarisha maisha ya wananchi kwa sababu unafanya uchafuzi wa mazingira. Yale mafuta yanatawanyika katika bahari, yanatawanyika katika fukwe zetu, na watu hawa kwa kweli ni magaidi wa aina yake, kwa sababu unaenda ndani ya maji unatoboa. Na sasa nitoe onyo. Swala la kuiba mafuta, kutoboa mabomba baharini au jirani na mitambo yetu hii ni swala hatari, ni swala hatarishi linalohatarisha usalama na uhai wa wananchi wetu, licha ya athari nyingine ambazo nimezisema. Kwa hiyo natoa onyo waache mara moja, huu ni uhujumu uchumi.